الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه غر ما يمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعة. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين يا رب العالمين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعة. Wajua Allah sifa njema ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na rehma Mwenyezi Mungu ampelekee mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wajua Allah, nakuhusieni pia nami naihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lianna Allah subhanahu wa ta'ala huwa ash-shadidul iqab wa huwa al-ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu ni mkali mno kuadhibu Waislamu, lakini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala pia ni mpole lilawwalin, kwa wale waja wote ambao wao wapo tayari kujirejesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha ma tu'aduna likulli awabin hafidh man khashiya ar-rahmana bilghaibi wa jaa biqalbin munib. Kila mwanadamu ambaye atakayepata salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na ambaye atakayepata kufuzu mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, man kana awwabu li rabbih subhanahu wa ta'ala, ni kila mwanadamu ambaye yeye ameamua kujirejesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu khashiya ar-rahmana bilghaibi, ukamwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala pasi na kumuona. Na hayo akatuambia Mtume, ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Waja wa Allah, dakhalna fi sanati jadid, tumeingia katika mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka 1444. Ina maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yumo kaburini ni zaidi ya miaka 1300 na kitu huko mbele. Ni umri mrefu sana huu wa Uislamu, lakini bado yumo chini ya ardhi, anatekeleza kauli yake Mwenyezi Mungu alipomwambia, ya Muhammad ish ma shi'ta fa innaka mayitun, kwamba Muhammad, ishi unavyotaka, hakika wewe utakufa tu. Wahbib ma shi'ta fa innaka mufariqun bihi, kwamba penda utakavyo, kile unachokipenda ipo siku utachana nacho. Hiyo ndo kanuni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, waja wa Allah, umeingia mwaka mpya wa Kiislamu, fa'alaina an natafakkara madha naf'al, lazima kwamba kila mmoja afikirie nini cha kufanya. Madha amilna fi sanati almadhiya, tumefanya nini katika mwaka uliopita, na nini Mwenyezi Mungu ametuandikia katika mwaka uliopita. Yawezekana mwaka uliopita tayari Allah ameliandika daftari lako katika watu ambao tukoingia katika moto wa Jahannam, wal billahi min dhalik.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala biqudratihi wa bi'azmatihi subhanahu wa ta'ala, lakini Allah kwa uwezo wake na uwezo wake na utukufu wake Allah na nguvu zake Mwenyezi Mungu, Allah amekupa nafasi ya mwaka mjini huu, kisha Allah anakutazama nini utafanya. Kuna maneno anasema Ibn Kathir, anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wandhuru madha dakhartum li'a'malikum as-salihah liyawmi ma'adikum wa 'ardikum ila rabbikum subhanahu wa ta'ala. Anasema bana, hasibu anfusakum, zihesabuni nafsi zenu, kabla an tuhasabu, kabla hamjapelekwa katika hesabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wandhuru, tazameni Waislam, madha dakhartum li'amalikum as-salihah, mmeweka akiba ipi ya matendo yenu mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kama wewe una akaunti yako sasa, itazame akaunti yako sasa, huu ni mwaka mpya umeingia. Madha dakhartum li'amalikum as-salihah liyawmi ma'adikum wa 'ardikum ala rabbikum, kwamba tazameni kwamba mmeweka akaunti zenu zipi za matendo yenu mema, akaunti ambayo itaanza kutumika siku ambayo tumefumba macho, siku ambayo nafsi yako imetolewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akaunti ya akhira ndio itaanza kusoma. Sasa wanzuru madha dakhaltum liamalikum saliha, jitazameni Waislamu, jitathmini. Mwaka jana umepita, yawezekana ukafanya dhulma, yawezekana umezini sana, yawezekana umefanya kila aina maasi, maasi makubwa, maasi kadha wa kadha. Wandhuru, tazameni Waislamu, madha dakhartum li'amalikum salihah, ni matendo yapi mema ambayo umewekea akiba katika maisha yako ya kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Liyaumin maadikum, ni siku ambayo nyinyi mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kisha kila mmoja ataonyeshwa kitabu cha matendo yake. Tafakkaru fi ayamil madhi ibadallah, fikirieni masiku yaliyopita Waislamu, ulimwengu ulivyo. Allah subhanahu wa ta'ala katika vipenzi vyake hakuna kipenzi kilichokuwa kikubwa kama Mtume Muhammad cha Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Musa huwa kalimullah, Nabii Musa alizungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Fanabiyuna Ibrahim huwa khalilullah, Nabii Ibrahim yeye ni kipenzi cha Khalilullah, ni rafiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nabiyuna Muhammad huwa habibullah, Mtume Muhammad ndio kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika wasemaji akasema, lau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan mubaqiya, lau kama hii dunia ingelibakia milele, basi wallahi Mtume Muhammad angelibakia kuwa ni wa milele mpaka siku hiyo ambayo anataka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Muhammad, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Muhammad, hakika wewe ni mayit, utakufa tu. Wa innahum mayyitun, maadama utakufa na kila atakayekuja nyuma yako naye pia atakufa. Hii ni amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Innama amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun, fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Hii ni amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemuondosha Mtume Muhammad, ndio wakati ambao ulimwengu unamhitaji Mtume Muhammad wa Islam. Amemaliza tu hija yake, hijjatul wadaa, amewaaga watu, ametoa khutba. Mtume Muhammad hakukaa miezi mitatu baada ya hapo anakwenda ila rafiqil a'la, anakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia inamhitaji, watu wanamhitaji, masahaba wanamhitaji, wake zake wanamhitaji, kila kitu bado kinamhitajia Mtume Muhammad. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamuondosha Mtume Muhammad. Subhanallah, fama baluka bain, wewe na mimi tunakwenda kutupa katika hali gani ikiwa kama kipenzi kama huyu dunia inamhitaji Waislamu?
Mwenyezi Mungu anamwambia waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, watu wameshaingia ndani ya Uislamu makundi kwa makundi, lakini ndio siku ambayo hiyo hiyo Mwenyezi Mungu anamuondosha Mtume Muhammad katika uso wa ardhi. Tafakkaru ibadallah, tufikirie sana waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tafakkaru ya ibadallah, fikirieni sana waja wa Allah. Tamurru alaina al-ayyam yawman ba'da yawm, masiku yanakatika usiku na mchana, layali wa nahar, usiku na mchana, masiku yanaondoka Waislamu. Fayubla aljadidu wa yaqrabu albaidu, kila aliyekuwa mapya leo yanaondoka, yaliyokuwa mazuri yote yanaondoka Waislamu. Yubla aljadidu wa yaqrabu albaidu, yale yaliyokuwa mapya yanaondoka, yale ya mali Mwenyezi Mungu anayaleta kuwa karibu, kuonesha kwamba ulimwengu si lolote na si chochote hichi. Ndio maana leo huwa ni ajabu mwanaume anakwenda kumoa mwanaume mwenzake. Ibadallah, waja wa Allah, wapi tunakwenda? Mnafikiria nini katika haya waja wa Allah? Leo ukienda hapo chini, alhamdulillah, subhanallah, nenda Moscow siku hizi wameanzisha, subhanallah, wameanzisha sherehe za kusimika hawa mashoga. Yani mtoto wa Kiislamu anakuwa shoga, ana umri wa miaka 12, watu wanafanya sherehe za kumsimika, manake shoga maalum tumempata mtaani. Wallahi yubla jadidu wa yaqrabu albaidu. Ya subhanallah, Waislamu hali hii mnaona ni mchezo? Si mambo kutazama si tazama internet. Nenda hapo, usiende mbali, ambao ni jamii karibia jamii kubwa sana mnaishi uchini huko watu, kwamba leo kijana mdogo wa Kiislamu watu wanafanya sherehe ya kumsimika kuwa shoga maalum. Tamurru alaina al-ayyam yawman ba'da yawmin, masiku yanakwenda Waislamu, yanaondoka siku baada ya siku. Fayubla aljadidu wa yaqrabu albaidu, yale yalikuwa mapya na wazee wanakufa, wale chipkizi ndio leo wanakuja. Subhanallah. Wa kullu yawmin, na kila siku, yadhharu fil hayati sha'nu aljadid, kila siku katika dunia mapya yanakuja Waislamu. Famadha nantadhiru ibadallah, nini cha kusubiria? Rabbuna subhanahu yaqulu idha zulzilatil ardu zilzalaha, tunasubiria wallahi ni Allah alete tetemeko la ardhi na kuondosha ulimwengu. Sasa waja wa Allah, alana dakhalna fi sanatin jadid, tumeingia ndani ya mwaka mpya. Huu ni mwaka wa Kiislamu. Fandhuru ibadallah, tazameni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, madha dakhartum li'amalikum as-salihah. Itazame akaunti yako ya akhira. Akaunti yako ya akhira ina nini mpaka sasa hivi? Ni akaunti ya muhimu sana Uislamu. Kwa nini? Miaka ya kaburini utakaa miaka mingi sana kuliko ulivyokaa tumboni kwa mama yako. Leo kama Mtume Muhammad Habibullah, kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala, amefika sehemu ambayo hakuna kiumbe yeyote amegusa sehemu hiyo, lakini leo ana zaidi ya miaka 1000 karibia na 300 na kitu, yupo chini ya ardhi. Sasa angalia hiyo miaka kabla Allah kiyama hajakisimama, na wewe uishi ardhini kwa hali hiyo. Fandhuru madha dakhartum liamalikum salihah, umekwenda na nini kwenye akaunti yako? Dhulma ndiyo wewe, uzinifu ndiyo wewe, nafsi mbaya ndiyo wewe, wewe ndiyo mlariba, kila aina maasi yako kwako. Fandhuru madha dakhaltum liamalikum saliha, unakwenda vipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Rabbuna Subhanahu wa Ta'ala yaqul yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Mali wala watoto wala cheo chako wala umaarufu wako uliokuwa nao, Labda wewe ni mzuri au kadha wa kadha, anna kullu dhalika la yanfa'u, havinufaishi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anayekwenda kunufaika kwa Allah ni mmoja tu Waislamu, illa man ata Allah biqalbin salim, yule ambaye atakayemwendea Allah na usalama wa nafsi yake, usalama wa matendo, huyo ndio ambaye atakayekuwa amefuzu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faza wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Faman zuhziha ay man ub'ida 'anil nar, yule ambaye atakayeepushwa na moto siku ya kiyama, wa udkhila aljanna, akaingizwa ndani ya pepo, faqad faza, Allah anathibitisha huyu ndiye ambaye atakayekuwa amefuzu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, uhai na maisha ya dunia si lolote, ni starehe ndogo mno Waislamu, zinamnyima mwanadamu wakati wa kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaipigia dunia mfano akasema, lau kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi min janahi ba'udha ma saqa kafira sharbatan min al-ma. Hii dunia ingelikuwa inalingana kwa Allah sawa na ubawa wa mbu, yani hii dunia na kila kitu ingelingana uzito wake kwa Allah sawa na ubawa wa mbu, kafiri asingepewa hata tonye moja la maji hapa duniani. Hii dunia si lolote si chochote Waislamu. Sasa alhin alhamdulillah dakhalna fi sanati aljadid, tumeingia katika mwaka mpya huu wa Kiislamu. Man kana lahu dain, yule mwenye deni la mtu alipe deni la mtu. Yule aliyemdhulumu mtu kwa kumnyang'anya mali yake, kwa kumdhulumu, kwa kumvunjia heshima yake, lazima aende arejee kwa huyo mtu. Deni la Mungu wa Islam ni lepesi sana. Deni la Allah limesimamiwa na msamaha wake Allah, lakini deni la mwanadamu na mwanadamu, wallahi deni hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halisamehi. Kwa kumalizia khutba, ukirejea kwenye kitabu cha At-Tadhkira cha Imamu Suyuti anasema lau kwamba lau utiya al-abdu thawaba 70 nabiyya, lau mwanadamu Mwenyezi Mungu akupe thawabu za mitume 70, yani lau Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe thawabu za mitume 70, subhanallah, lakini ukafa ukawa umefanya dhulma kwa mtu, umemnyang'anya mtu cha kwake, umemdhulumu haki yake, na sivyo hivyo ukamvunjia mtu heshima yake, ukamtupia mtu mabaya, ukamtangaza mtu kwa ubaya, mtu ukafa na hali hii, ukafanya matendo yaliyokuwa mema sawa na mitume 70, wallahi ma kafa kullu dhalika ala Allah, yote hayo kwa Mwenyezi Mungu ni vumbi lenye kupeperuka. Sasa huu ni mwaka mpya wa Uislamu. Fala nadri, hatujui, imma ana au anta, mimi au wewe, yawezekana madaftari yetu yameandikwa mwaka huu hatuumalizi, mwaka huu hauishi, itatokea sababu imma ugongwe na gari au maradhi, ikawa ndio sababu kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unarejea na hali gani? Unakwenda vipi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Kwa ibadallah, tafakkaru fil ayami almadhiya, masiku yamekwenda. Walana nahnu fi sanati aljadid, sasa hivi tumeingia katika mwaka mpya. Lazima turepee makosa yetu, lazima tujitazame madaftari yetu, nini kimeandikwa hapa na kesho wapi tunakwenda. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala yaqul illa man ata Allah biqalbin salim, yule ambaye atakayekuwa na amani ni yule ambaye atamrejea Allah akiwa na moyo uliosalimika. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu fa ya ibadallah innahu huwal ghafurur rahim, innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Waja Allah subhanahu wa ta'ala, tumezungumza khutba yetu ya kwanza, tumeingia mwaka mpya wa Kiislamu. Wale ambao ni madeni ya Allah, Waislamu wafanya biashara, toeni zaka zenu.
Mwaka umebadilika. Kama itakuwa ni mfungo 3, mfungo 4, mfungo 5, kadha wa kadha, jitathmini biashara yako imefikisha niswabu, toa zaka, ni deni lake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa watu wa Allah, tufikirie wapi tunaelekea, tufikirie madha hamalna, nini tumebeba. Yahya ibn Maadhi ana maneno anasema, lailuka tawilu fala taksuruhu bil manami wa naharuka naqiyun la tadnisuhu bil athami, kwamba usiku ni mrefu sana Waislamu. Lailuka tawil, usiku ni mrefu mno. Lailuka tawil, usiku ni mrefu sana Waislamu. Limadha? Anasema fala taksuruhu bil manami, usiku wa mrefu usiupunguzi usiku wa kulala sana. Angalau usiku simama taraka mbili, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu, qad halla fi ma laysa ahmiluhu, nina mzigo mzito ambao nimeubeba ya Rabbi, mimi siwezi kuubeba. Toka baleghe yangu mpaka leo na miaka 50, nikihesabiwa zina zangu zikipangwa zitafika Marekani urefu wake ya Rabbi. Mwambie Mwenyezi Mungu hivyo, ya Rabbi kad halla fi ma laysa ahmiluhu, nina mazito ya Rabbi nimeyabeba, wallahi la adri, sijui kama mwaka huu nitaumaliza ya Rabbi. Allahumma ighfir li ya Rabbi subhana, Mwenyezi Mungu nisamehe mimi mja wako, sijui yanayokuja kesho. Haya yote yapo katika ilmu yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lailuka tawilun, usiku ni mrefu, fala taksuruhu bilmanami, usilale ukashiba ukaacha kupata faida hata dakika moja usiku wa Islam. Mtihani mkubwa sana. Angalau shuka hata useme astaghfirullah, subhanallah walhamdulillah. Alafikiria usiku huu ndio malakul mauti anachukua nafsi yangu. Kesho watu wanapanga mpango wa kunizika, saa 10 naingia chini ya ardhi. Madha dakhartum liamalikum saliha, nimekwenda na lipi zuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tafakkaru ibadallah. Mmoja katika wasemaji anasema, undhur liman malaka dunya biajma'iha hal raha minha min ghairi qutni wal kafani. Mtazame mtu aliyependa sana dunia akasifika, ndo mtemi, yeye ndo mwenye vurugu, yeye ndo mzinifu sana, yeye kafanya sana liwafi, kafanya sana mabaya. Undhuru, mtazameni huyu mtu. Mtu gani? Man jamaa dunya bi amwaliha, aliyekusanya dunia kwa mali. Namna gani ameondoka duniani? Wallah, subhanallah, ameondoka duniani pamba zinachomekwa na kidole katika sehemu yake ya siri, na sanda ndio bwana ndio anaondoka nayo. Subhanallah. Nani katika sisi hali hiyo haitomfika? Bana, hiyo pamba chomeka vizuri, uchafu utatoka, watu wanasukuma na mkono wa Uislamu. Undur liman malaka dunya biajma'iha hal raha minha min ghairi qutni wal kafani. Hapa duniani vitu viwili tunaondoka navyo ni sanda na pamba, mpaka sehemu ya siri zinachomekwa. Sasa wandhuru madha dakhaltum liamalikum saliha, umekwenda na nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Thabit ibn Bunnan ahadun min al-arifin, anauliza swali, anaombea ya Sheikh, lima naraka kulla yawmin tabki wa lam naraka walau yawman tadhhak. Anaambiwa kila siku mzee, wewe tunakuona wewe unalia tu, kila siku unalia, hatujakuona hata siku moja unacheka. Yani ahadu min talamidhihi yasal, mmoja katika wanafunzi wake anamuuliza Thabit ibn Bunnan, bana, kila siku tunakuona wewe unalia, hata siku moja hatujakuona unacheka. Akamwambia, wa kaifa adhhak wa lam adri ma uthbitat fi sahifati yawm alqiyama, nawezaje mimi kulia ilhali sijui daftari langu la matendo limeandikwa nini, labda nimeshasainiwa kuingia katika moto wa jahannam.
Hawa ni watu ambao waliojua thamani, ndugu zangu Waislamu, ya wakati na uhai waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waja wa Allah, kwa kumalizia na la mwisho, sensa inakuja kesho kutwa. Ni lazima kila Muislamu aihesabiwe, na huo ndio Uislamu. Amir ibn Saad huu ni mmoja katika watu ambao walitawalishwa na Sayyidina Umar bin Khattab katika mji wa Hamsi, kwamba Sayyidina Umar wala alimtawalisha Amr ibn Saad. Huyu ni mmoja katika watu ambao walikuwa ni masahaba, alipewa nafasi na Sayyidina Umar kwenda kuwa ndio mtawala wa Hamsi. Namalizia khutba hapa. Fa Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu yawma min ayyam qala li ahli al-Hams uktubu li asmaa li ahli al-Hams. Limadha? Likay natasarrafa alayhim al-amwala min baiti al-muslimin. Sayyidina Umar anawaambia watu wa Hamsi, naandikieni majina yenu, fanyeni sensa ya majina yenu, muandike maskini wote ili tuwape mali walizokusanya Waislamu. Sayyidina Umar anawaambia watu wa Hamsi, uktubu lil asmaa li ahli al-Hamsi. Limadha? Likay natasarrafa alayhim amwal almuslimina min baiti almali. Sayyidina Umar anawaambia watu wa Hamsi, fanyeni sensa ya majina yenu. Kwa swala la sensa hatukulianzisha sisi, sensa imeanzishwa nini? Ni Uislamu. Kwa kila mmoja Muislamu ana haki ya kuandikwa sensa, na hiyo maana yake nini? Difa'u linafsi. Lazima serikali ina haki ya kulinda nafsi zenu nyinyi, na sivyo hivyo serikali lazima difa'u al-amnu, serikali lazima itazame amani yenu nyinyi, aziyadu wa nuqsan. Tuangalie waliozidi, walikuwa watu wa shari, wale wageni wanaingia bila kwa matatizo. Sensa ni moja miongoni mwa jambo ambalo fihi nadhariya fi lislam wa ajazaha alulama alfuqaha, wanavyuoni wa fiqhi, wanavyuoni wa sheria, jambo hilo wamesema linajuzu. Fa inna man ankara ala dhalika, mwanavyuoni akasema atakayepinga jambo hilo fa alaihi ta'dhir, apewe hukumu ya kuhadhiriwa. Kwa sisi kama Waislamu jambo hilo tulifanya, ndugu zangu Waislamu, na kila mmoja alidhibiti jua hilo jambo. Insha Allah Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la khairi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fi alamin innaka Hamidum Majid. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم سئل لنا ممن نريد ونجينا ممن نخاف بفضلك يا لطيف، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. صل اللهم على رسولنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم، واقم الصلاة.